Pamoja kwa nia kuu ya kumwomba Mungu atusaidie, asaidie amani ibaki kabla na baada ya uchaguzi katika nchi yetu ya Tanzania kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria. Hongereni sana kwa kuona umuhimu huo. Ni jambo la kipekee sana kuweza kuona kwamba tumechagua fungu fulani ambalo sisi na familia zetu, jumuiya zetu, parokia zetu, na kwa maslahi mapana zaidi, maslahi ya nchi yetu, tumekuja kumlilia Mungu. Tumekuja kumwambia Mungu asante kwa zawadi ya amani, kwa zawadi ya utulivu, kwa zawadi ya mengi mazuri katika nchi hii ambayo si kwa mastahili yetu, si kwa sababu pengine tunafanya vizuri sana, lakini jitihada ndogo ndogo, juhudi ndogo ndogo kama hizi tunazozifanya zinamgusa Mungu. Ni taifa ambalo katika mataifa mwaka huu ambayo changamoto tuliomo au tunazozipitia kwa huruma ya pekee ambayo mpaka leo hii hakuna anaweza kuielezea kinagaubaga kwamba ni kwa nini sisi twaweza sasa hivi bado tunafanya shughuli, tunakusanyika, tuko na uhuru mkubwa wa kuweza kuchangamana kama tunavyochangamana kutoka kwenye janga la ule mgeni, hatuwezi kueleza, ila inatupatia nguvu zaidi ya kuweza kumng'ang'ania Mungu huyu. Na ndiyo maana vile vile niseme basi ni katika hili na mengine inatupa sababu ya kuweza kuona kwamba hili mengine ambayo tunayo mbele yetu, tukimng'ang'ania Mungu kwa kupitia Mama Maria ambaye tumepewa awe zawadi yetu, awe mama yetu, hakika Mungu anakubali, hakika Mungu anajibu, hakika Mungu anasaidia ili taifa lake, watu wake ambao tunahitaji, tunaomba kama ulivyokuwa mpango wake tangu awali, aone furaha ya watu wake ni katika kuishi kwa amani, kuishi kwa furaha, kuishi kwa maelewano. Basi ndo na hiyo hivyo. Wapendwa, navutwa sana kuwaambia tena na kurudia tena na tena kwamba tunaye mama. Tunaye mama, mama ambaye ni shupavu, mama ambaye ni jasiri, mama ambaye kwa ujasiri huu aliokuwa nao, sio alikuwa na ujasiri kwa maslahi yake kama yeye, alikuwa na ujasiri wa maslahi mapana na fumbo kubwa katikati yetu, fumbo la ukombozi, la kutokuangalia mambo ya dunia, la kutokuangalia dunia ingemwangaliaje, dunia ingemweka sehemu gani, katika kusema ndiyo aliyoisema, na hatimaye ule mpango wa Mungu wa kurudisha amani ambayo ilitoweka duniani ukatimia, ile ahadi ya kumleta Mwokozi katikati yetu. Wangapi tuna ujasiri huo? Kidogo tu tunaogopa macho ya watu, watasemaje?
Wataniangaliaje? Lakini baada ya yeye alihojihoji, ni naye Yosefu. Lakini vingine tunaambiwa sio vyote kwenye Biblia vimeandikwa. Ni naye Yosefu, watasemaje jamani? Zaidi sana vile vile sio tu naye Yosefu, kwamba unasema jambo hili litafanyika kwa nguvu za Roho Mtakatifu, mpaka leo hii ni fumbo. Jamii iliyomzunguka mnafikiri ni rahisi namna hiyo, ilimuelewa kirahisi namna hiyo? Hawakumuelewa kirahisi tunavyofikiria. Kama sasa hivi kwa mfano tu, pamoja na kwamba zaidi ya miaka 2000 iliyopita, ikitokea jamii, familia ya Kikristo ambayo pengine ipate changamoto, binti apate ujauzito ambao tena ni wa kawaida tu, ni wa kawaida kabisa, na uwe wa makosa, wa dhambi, wa nini, hiyo tuachane nayo, lakini ujauzito alafu aje nyumbani, jamii inayomzunguka wengi lazima wataongea, angalia unafiki wa hawa watu, wanajifanya na sali, wanafanya nini, vingi watasema. Na hata pengine kwenye familia ile ile kule kule kwenye familia. Sasa mazingira ya Mama Maria sio kwamba alikuwa mbali na mazingira ambayo bado dunia sasa hivi ipo, lakini aliona ile kujishika na Mungu ni heri kuliko kujishika au kuangalia macho ya watu. Akakubali liwalo na liwe, Mungu tenda unayotaka kutenda ndani yangu. Anastahili kupongezwa, anastahili kupewa nafasi ile ambayo yeye mwenyewe aliyekuja kwa kupitia kwake kwa ajili ya ule mpango ambao Mungu Baba aliuahidi ukatimia, na akaweza kutimiza akiwa bado anamwangalia kama mama. Lakini wakati huo baada ya muda mama akagundua kwamba huyu ni zaidi ya mtoto, naye akawa mfuasi, na mpaka sasa hivi ni mfuasi namba moja mwaminifu duniani na mbinguni, namba moja katika wanadamu ambao tunamfuata Kristo. Taifa la Mungu, tuone katika masomo yetu, hasa somo la Injili, tunamsikia Mama Maria akiwa baada ya kumpata mtoto Yesu. Mama Maria, kama ambavyo hii ni mara ya pili, pengine sijahesabu, lakini si mara ya kwanza tumesikia katika somo kwamba lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote kuhusiana na ambayo yalisemwa juu ya mtoto, akiyafikiri moyoni mwake. Kuna sehemu ambayo Mama Maria ilikuwa ni kawaida yake, desturi yake, pale ambapo alishindwa kuelewa kwa muda ule, hakuharakisha, alichukua katika moyo wake akiamini kwamba Mungu atamfunulia. Tukumbuke kwamba mama huyu tayari alijazwa Roho Mtakatifu. Tukumbuke mama huyu kwamba tayari alikuwa amejazwa neema, na akaruhusu sasa hizo neema na Roho Mtakatifu atende ndani yake. Mara ngapi mimi na wewe tunapata sintofahamu, alafu tunaharakisha haraka haraka kwamba sintofahamu hiyo ni ifahamu mapema.
Ni moja ya somo kubwa katika kumjifunza Mama Maria. Ni moja ya somo kubwa sana katika kuweza kuona mpango wa Mungu katika maisha yetu, mimi na wewe. Ni moja ya somo kubwa sana la kuweza kuona kwamba kati ya mwanadamu na Mungu nimpendeze nani. Taifa la Mungu, tunaye mama. Tunaye mama kwa sababu kuna wengine wanamuongelea vibaya sana mama huyu. Hawamfahamu. Hawafahamu nafasi hii. Pengine kwa kiburi chao cha kutokutaka kuruhusu Roho Mtakatifu aongee nao. Nawashukuru kwa kuwa tumetumia nafasi ya kusali sala hii ambayo kwa namna pekee ndio sala ambayo ni kifupisho cha Injili, kifupisho cha habari njema iliyokuja katikati yetu, ambayo tunaipata kimsingi katika kutimia kwake katika Injili au sehemu ya Biblia, Agano Jipya. Kumbe leo jioni hii ya leo tumeweza kusoma kwa kusali Agano Jipya na tukamaliza. Hongereni sana. Mama Maria anafurahi, Bwana Yesu anafurahi kwa sababu tumetafakari kuanzia pale mama anapopashwa habari kwamba atakuwa mama wa Mungu, atakuwa mama wa mkombozi, na ndiye huyo mkombozi huyo tunamtegemea ambaye atufikishe mbinguni. Kwa kutafakari matendo haya ya mwanga, pale Yesu sasa anaanza, ameshatoka katika nafasi ya utoto, anaingia sasa katika nafasi ya kutenda kazi, anavyoanza kubatizwa mtoni Yordani ili ajichanganye na sisi wa dhambi, achukue dhambi zetu na kutushirikisha tena kwa namna nyingine ya pili umungu wake. Mara ya kwanza ni pale ambapo alikubali, tukisoma Paulo mtume kwa Filipo ile sura ya 2 aya ya 6 hadi ya 11, kwamba yeye aliyekuwa sawa na Mungu hakuona ile kuwa sawa na Mungu kitu cha kung'ang'ania, akajishusha chini, akaacha ule umungu, akaja katikati yetu bila kutenda dhambi, ili sisi abadilishane na sisi, achukue ule udhaifu wetu, alafu atugawie ile hali ya juu, atushirikishe. Ni mama huyu ambaye hakutulia hata siku moja katika safari aliyokuwa nayo na mtoto Yesu na mkombozi wetu, hali akiwa na Yosefu, pale ambapo waligundua kwamba hawapo na mtoto Yesu, hawakuweza kuwa na ile furaha na amani na utulivu. Tunakumbuka pale ambapo wanaenda katika sikukuu Yerusalemu, baada ya kushiriki na wengine, wanaporudi nyumbani kidogo mtoto ameshakuwa, wanakuja kugundua ameshafika mbali sana karibu na nyumbani, kwamba hawapo na mtoto Yesu. Inawagharimu siku tatu kumtafuta mtoto Yesu kwa ndugu zake, kwa marafiki zao, na hatimaye kurudi mpaka hekaluni. Na wanamkuta mtoto Yesu akiwa ameketi na wazee na watu wenye hekima, anaongea nao.
Baada ya hapo Yesu anarudi, anawafuata wazazi wake wanaenda nyumbani. Wapendwa, katika mtiririko huo wa kuangalia Rozari katika kutafakari mafumbo makuu ya ukombozi, Yesu huyu ambaye tumesema alikubali au tunaona alikubali kwa hiari yake kuhesabiwa na wadhambi japo hakuwa mdhambi, kuhesabiwa katikati ya wadhambi japokuwa hakuwa mdhambi. Ni huyu ambaye alikuwa ni chanzo cha furaha au kishirikishi cha furaha, lakini zaidi sana kutangaza habari njema na kutupatia zawadi. Katika zawadi ambazo alitupatia, kutupatia zawadi baada ya kutuachia mafundisho yake katika neno, akatuachia, akajibakisha mwenyewe kwa kujitoa kutupatia mwili wake na damu yake viwe ni chakula chetu sisi wasafiri kuelekea mbinguni. Akabaki yeye mwenyewe mzima katika maumbo ya mkate na divai ambayo baada ya mageuzi yanageuzwa kuwa mwili, alafu divai inakuwa damu. Karamu ile aliyowafanyia wafuasi wake. Ni katika kutafakari hayo vile vile tunaona kwamba tunaingia sasa kwenye kile kibarua kizito katika matendo ya uchungu, pale Yesu anapoanza safari yake hiyo, safari hii ambayo sitaki nianze kuwafanya msinzie, safari hii ambayo tunaona kwamba hakuwa peke yake. Mama Maria bado akiwa anatambua kwamba mtoto kijana huyu pamoja na kwamba anahubiri, anafanya kufundisha na anafanya mambo mazito. Kwa mfano wakati wanamtafuta akiwa anahubiri, anaambiwa kwamba mama yako na ndugu zako wanakutafuta. Alafu Yesu alitoa lile jibu kwamba ni kama mwambie kwamba mama yangu na dada zangu ni hawa wanaosikiliza neno langu. Na hii sehemu, wapendwa, wengi huwa tunadanganywa na wale ambao hawapendi kuelewa maandiko matakatifu. Mama Maria, si kwamba Yesu alisema kwamba sio mfuasi wake au sio mama yake. Alitaka cha kwanza kuonyesha kwamba familia aliyoijia duniani sio familia ile ndogo au familia tu ya Yosefu na ule ukoo wa Yosefu na ndugu wa Maria. Ni familia pana zaidi. Alafu cha pili cha msingi sana katika wale ambao walimsikiliza Yesu, Maria alimsikiliza Yesu kwa kupitia mpango huu wa ukombozi, kwa kuheshimu mpango huu mzima pale aliposema yes, ndio. Zaidi sana akawa hatulii, na kama ambavyo ameonyesha kwamba hatulii kutokukaa au kukaa mbali na Yesu. Anatufundisha mimi na wewe kwamba tunapogundua tuko mbali na Yesu kwa sababu yoyote ile pale, tusiwe na ile amani ya kidunia. Tusitulie, tumtafute Yesu. Na kwa namna ya pekee, kwa sababu Yesu katika sura ya 19 ya mwinjili Yohane pale msalabani, anapomwangalia mama anamwambia mama, na baada ya Bado kuongezewa mama mateso makali, kupewa sasa, chukua basi, kama ni mwana mchukue mwanao huyu hapa. Baada ya mazishi, tunaambiwa mwanafunzi yule mara akamchukua nyumbani kwake. Mwanafunzi huyu anatuwakilisha mimi na wewe kwamba Maria alikabidhiwa au tumekabidhiwa awe mama yetu, awe mama yangu, mama yako. Maria huyu ambaye katika matendo haya ya utukufu Yesu baada ya kufufuka alimkuta bado hajatulia, hajakaa kwa furaha, yuko na wanafunzi anamsubiria, anasubiria, amekaa na mitume. Pale Yesu anapokuja, anapowasalimia kule kwenye nyumba juu, ile nyumba ya juu imefungwa, Maria alikuwepo, kwamba amani iwe kwenu, na Maria naye anapewa salamu hiyo. Lakini sasa tunaangalia kwamba baada ya yeye na mitume kupokea Roho Mtakatifu, si mara ya kwanza, si mara ya pili. Baada ya hapo tunamwona kwamba Yesu baada ya kupaa mbinguni anamchukua mama yake mbinguni. Baada ya mama Maria kumaliza safari yake duniani, haikumpendeza Mungu, haikumpendeza Mwokozi mama yake mwili wake uharibike. Na nitaunganishia hapo hapo, kama huyu rafiki yetu ambao tuna macho tuangalie, sitaongea, ambao tuna macho tuangalie, halo, ambao tuna macho tuangalie kwamba huyu rafiki yetu ambaye chini ya miaka 17, baada ndani ya miaka 10 baada ya kifo chake, mwili wake lile kaburi lilivyochimbuliwa, umekutwa mwili wake bado uko vile vile, pamoja na kwamba hakuwa mkamilifu. Hasa mama huyu ambaye alikuwa mkamilifu, ni shuhuda ambazo zitusaidie sisi tunapokumbana na wao ambao wanapiga kelele kama tunaabudu sanamu, tunafanya sisi kitu gani. Hakuna haja saa nyingine kila kitu kujibu. Kama mtu anajifanya mjuaji sana, saa zingine yafaa tu kama Mama Maria kukaa kimya. At times huonekana kama mjinga, lakini kiukweli sio mjinga. Mama Maria kwa mfano anavyokutana na Yesu njia ya msalaba, kituo cha 4, anateswa hali akimfahamu vizuri kushinda wengi pale, hakupiga kelele na mtu. Sana sana alimsindikiza Yesu mpaka safari ya mwisho. Sasa huyu rafiki yetu mwenye heri Carlo Acutis, mtasamehe kidogo, ni jina ambalo ni kagumu kidogo kutamka, Acutis, kwamba kesho kutwa Jumapili atatangazwa rasmi kuwa mtakatifu. Lakini ukiangalia kijana mdogo sana, kijana huyu anazaliwa, mimi nilikuwa kama sikosei, nilikuwa form 4. Can you imagine? Anazaliwa sasa hivi ni mtakatifu ambaye tunasubiri tu hizi siku mbili, sijui kesho Jumapili awe muombezi wetu. Ni mtakatifu, isipokuwa tunasubiria tu ile official kwamba aingizwe kwenye orodha ya watakatifu kwa kupitia halifa wa Kristo ambaye kwa sasa hivi ni Baba Mtakatifu Francisco. Ukiangalia maisha yake kwa ufupi, naamini kila mtu atakuwa na hamu ya kununua kitabu hiki ambacho sio hata lunch kwa watu wengi hapa, gharama yake ya hiki kitabu huwezi kupata lunch ambayo utaifurahia, chakula cha mchana, lakini utajiri wake ni mkubwa sana kwa kutusaidia sisi. Kubwa katika ambayo nimesoma katika kwa ufupi ni kwamba pamoja na kwamba alipitia changamoto za pale na pale, kuwa na kipaji kikubwa sana cha utaalamu wa kompyuta na masuala ya habari, alitumia sana katika kuinjilisha, kufikisha habari njema, habari za upendo, habari za msamaha na kadhalika kwa watu. Lakini akaongeza zaidi ya hapo, akazama zaidi katika kumfahamu Kristo Yesu wa Ekaristi. Na moja ya mambo ambayo yalionekana kabla hata ya kufariki kwake ni kwamba ni pale ambapo aliweza kwa namna fulani ya maombezi yake, mtoto ambaye alikuwa katika hatari ya kufa, alipomwombea mtoto yule akapona. Na alipougua ugonjwa wa saratani ya damu, leukemia, haikumfanya amkane Kristo, haikumfanya amkatae Kristo sana. Aliweza kuona kwamba ni nafasi ya pekee zaidi ya kujikita katika Yesu wa Ekaristi, na hilo katika kuishi, wale waliomzunguka walikuwa wanamshangaa sana mtoto huyu. Aliishi maisha ya kawaida sana sana, si kwamba alishindwa katika umri kama alivyokuwa. Aliishi zaidi maisha ya Ekaristi, hasa kipindi hicho. Na ukimwangalia Mama Maria, mama ambaye katika mafundisho yake hasa anavyotokea watu ni kutuunganisha na Kristo, na anavyosema tufanye toba, toba ili tunavyompokea Kristo wa Yesu wa Ekaristi tuweze kumpokea tungali tunastahili, tungali tumejiandaa. Na Carlo alifanya hayo. Kumbe Jumapili, kwanza Jumapili tutakuwa rasmi tunaruhusiwa kumwita Mtakatifu Carlo Acutis. Na ni namna ya pekee ya kuweza kuona kwamba tuna zawadi kubwa katika kanisa. Kwa mfano, padre aliandika kitabu hiki ambapo ilimchukua sio muda mrefu sana, lakini alikuwa anafuatilia kwa karibu tangu alivyotangazwa mwenye heri, na hatimaye ilivyotokea juzi tu ndani ya mwezi mmoja kwamba tukio hili limetokea, akaweza kuja na kitabu hiki kitusaidie. Pia kuna kitabu cha novena ambacho baadaye tutakiongelea kidogo. Sasa tunamwona Mama Maria, Mama Maria ambaye ni tumaini letu. Mwaka huu moja ya sifa ambazo katika litania ya Mama Bikira Maria imeongezwa ni mama wa matumaini. Na natamani pengine kama ingewezekana mcheza kinanda tupatie sauti kidogo, sasa imeshaanza kuwa kidogo kama ya chura, tupatie tuni ya ule wimbo wa tumaini letu, Mama Bikira Maria ambaye ni tumaini letu. Tumaini letu mama, tumaini letu mama, E mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria, tumaini letu mama yetu, Mama Maria, tumaini letu mama. E mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria. Tunatumaini kwako mama yetu, tunakuja mbele yako, tunaleta maombi yetu kwako. E mama, utusaidie, utusaidie sisi wanao, tumaini letu mama, Mama Maria, tumaini letu mama. E mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria. Na unabii huu wapendwa, usiku huu wa leo kila mmoja wetu unatuhusu. Tuupokee kama ambavyo wao Mungu aliwapatia huu unabii ambao tumekuwa tukiuzungumzia, unabii wa furaha, unabii wa baraka, unabii wa ulinzi, unabii wa amani, kwamba unasikia na wanaambiwa hivi kwamba Bwana alinena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyo wabarikia wana wa Israeli. Wana wa Israeli ambao walikuwa wameshavunjika moyo kutokana na manyanyaso mengi ya Warumi na mataifa mengine ambayo walikuwa wanawanyanyasa, kwamba Bwana akubarikie. Na kwa kawaida walikuwa wanaitikia amina. Kwa hiyo unabii huu, kwa sababu nimesema ni unabii wetu, kwamba leo hii usiku huu naye Bwana anatuambia, na kwa namna pekee wakati huo alikuwa anaongea kwa kupitia hawa akina Haruni na wengine na Musa. Sasa hivi anaongea nasi kwa kupitia mwanaye wa pekee Yesu Kristo mkombozi wetu. Yeye ndiye anatuambia kwamba Bwana akubarikie, akubariki. Nasema amina. Kwamba Bwana akulinde, Bwana awalinde, kwamba Bwana awaangazie nuru ya uso wake katika mahangaiko yenu, katika shughuli zenu, katika pitapita zenu, nuru ya uso wake, nuru ya uso wa Mungu iwaangazie, mweze kuona kile ambacho mnataka, mnakitafuta. Yeye ambaye anasema tafuteni mtapata, ndio hiyo nuru iwaangazie. Kwamba unabii huu wa kwamba na Mungu awafadhili katika mahitaji yenu. Sasa usiposema amen, shauri yako. Bwana akuinulie uso wake. We, sasa kama sasa umesinzia, shauri yako. Wakati unapokea baraka wenzako, wewe sinzia tu. Bwana Ai, sasa hii hapa kama umesinzia kabisa, yani naomba tu usimwamshe alilala, ukimwamsha shauri yako, unafahamu ule msemo. Bwana na Bwana huyu akupatie amani. Wapendwa, hamna zawadi kubwa katika maisha yetu ya safari hii kama kuwa na amani. Na ndiyo sababu, ndio kauli mbiu au ndio sala yetu kubwa usiku huu wa leo. Tunaiombea nchi yetu tunapoelekea kwenye uchaguzi, tunaiombea amani. Na unabii huu Ambao ni kwetu sisi tulioko hapa, ni unabii wa nchi hii ya kwetu, kwamba Bwana Mungu aijalie nchi hii ibaki kuwa nchi ya amani, ibaki kuwa nchi ambayo kila uovu ambao unapangwa na ule na yule muovu ushindwe, kwamba Mungu azidi kuilinda nchi yetu. Mungu azidi kuilinda nchi yetu, awalinde na viongozi wote ambao anawataka katika kuongoza hii nchi walindwe, alinde watu wake wote. Zaidi sana atufadhili. Akitufadhili ni kwamba tusije tukatindikiwa na ya kiroho na ya kimaadili na ya kiuchumi. Mporomoko mkubwa wa uchumi duniani. Tuna bahati kubwa sana wapendwa, tunao, lakini hatunao kama wenzetu. Tusiwe wachoyo wa kuwaombea na wenzetu, bado wanateseka, bado Marekani na wengine wanateseka sana sana. Sisi tunavyojiombea hizi baraka, tunavyopokea huu nabii kwa familia zetu, kwa sisi wenyewe na kwa nchi yetu, yamkini nao wakituangalia wajiulize kwamba hii nchi ni nchi ya namna gani, watu hawa ni watu wa namna gani? Ni watu ambao wanaye mama. Tunaye mama wapendwa, tumtumie Mama Maria. Tumepewa mama, ni zawadi kubwa. Tusichoke kumwambia shida zetu. Ni mama ambaye anafungua mafundo, mafundo ya yale ambayo tunafikiria yameshindikana. Na katika wanawake wote duniani ni mama wa kwanza, na hakuna atakayetokea kama mama huyu ambaye anaogopwa kabisa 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 na Ibilisi. Yaani ni kitiisho cha mashetani. Wewe ukitaka tu, ukiona unahisi pengine shetani sijui pepo anakufanya mzaha, wewe hebu shika rozari, sali kwa kumaanisha. Mama akija tu pale hivi, yani Ibilisi ni kama vile kwa mfano sijui mbwa ambaye wanamuita sijui mbwa koko, mkia unakunjika alafu anaenda. Wapendwa, tujitahidi sana kuona kwamba hii amani ambayo tunaiombea nchi yetu ianzie sisi kwa sisi katika mioyo yetu, iwe kwenye familia zetu, iwe kwenye jumuiya zetu, iwe kwenye kanisa, iwe kwenye nchi. Sisi wenyewe tuwe watu wa kuwa vyombo vya kueneza amani hii, hasa katika familia zetu. Tusichoke kusali hasa kipindi hiki, na tumshukuru sana Mwenyezi Mungu mara kwa mara. Nafikiri tangu vyama vingi vianze, tumekuwa tukifanya chaguzi zetu kipindi cha mwezi wa 10, mwezi wa mama, na tuombe ibaki hivyo hivyo. Mwezi huu wa 10 chaguzi zetu ziwe zinafanyika mwezi huu wa mama. Pigieni makofi ya nguvu. Tumalizie kwa kila mmoja wetu amwekee ahadi ndogo tu Mama Maria, ahadi ndogo.
Tunaomba hayo yote kwa kupitisha nia zetu, na hii nia kubwa kabisa ya kuomba amani katika nchi yetu kabla na baada ya uchaguzi, kwa kusali Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa kufa kwetu. Amina. Ni wakati wa kuleta maombi yetu kwa Mungu, na walika tusimame kwa maombi.